Yes, karibu tena mpenzi mtazamaji, tunakutana hapa kila siku kila kukicha kwa ajili ya habari zetu tunazoziandaa na tunazokuletea leo. Tupo na mwanadada Shilole. Kama tunavyojua Bishishi Bebe alikuwa single, lakini sasa anaingia sasa kwenye ndoa rasmi. Sasa Shishi Bebe anakwenda kuwa mke wa mtu sekunde chache zijazo na kuwekea ndoa ya Shilole hapa hapa hewani. Kabla sijakuwekea ndoa ya Shilole hewani, mtazamaji, nikuambie na nikusihi na nikusisitize na nikukumbushe na nikuombe kusubscribe na kuwasha alama ya kengele. Hivi vitu viwili bwana ni unyama kabisa mtazamaji. Subscribe, ukisha subscribe patatokeza kikengele kidogo pale, utakibonyeza kile kialama kile kinakupa guarantee ya kupata habari zetu kama hizi nzuri nzuri tunazozipandisha hewani, unakuwa unazipata, na uzuri wetu unazipata ukiwa wa kwanza kabisa, na hatuboi, kwani sisi kila muda tupo hewani kwa ajili yako mtazamaji wetu. Mtazamaji, pengine ukanisikia nina furaha, nina bashasha, hivi vitu haviji bure mtazamaji. Ukisikia ishu zima ya ndoa lazima unafurahi na unachekelea, kwani familia na maisha mazuri sasa yanakwenda kufanyika, kwani huo ni upendo. Tukizungumza ndoa tunazungumzia upendo, tunazungumzia furaha, tunazungumzia huruma pia, kwani upendo, mapenzi yanaongozwa na huruma. Bila huruma hakuna mapenzi. Mtazamaji, hakuna raha kubwa ukisikia dada yako anaolewa. Basi dada yetu mimi na wewe leo Shilole anaolewa na anayemuoa ni tajiri Boss Kitambi. Na kuwekea hapa mtazamaji. Ndugu mtazamaji, Shilole mfanyabiashara, mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia sasa hivi amejikita kwenye biashara ya upishi, anafanya vizuri, ana matawi yake tofauti tofauti hapa nchini Tanzania, mikoa mbali mbali. Bidada Shilole amekuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti, mahusiano yake yamekuwa ingia toka. Amekuwa na mahusiano na mtu mzima Uchebe, Nuhu Mziwanda, Romi 3D na wengineo wengi ambao amekuwa akituonyesha mitandaoni. Lakini kiukweli ni kwamba mahusiano ya bidada Shilole yamekuwa hayadumu, ama tuseme ndoa kiujumla, kwani yeye mkipendana mnaoana. Ndoa zake Shilole zimekuwa hazidumu. Sasa amejipata Shilole, hashikiki na wala hakamatiki, kwani sasa hivi anaingia kwenye ndoa mkataba forever ntore mazima kabisa. Bidada huyu Shilole ameingia kwenye mahusiano na sasa anakwenda kutangaza ndoa. Mtazamaji wangu, siku sio nyingi bidada Shilole anaingia kwenye ndoa. Mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania anaishi jiji la Dodoma, Mr. Manguruwe ametangaza rasmi sasa kumuoa Shilole almaarufu Shishi Bebe, Shishi Food. Ametangaza kumuoa na muda sio mrefu ameahidi kufunga ndoa. Mtazamaji, Mr. Manguruwe mume mtarajiwa wa Shilole ameyazungumza hayo alipokwenda nyumbani kwa Baba Levo. Baba Levo ni kaka yake Shilole, ni rafiki yake ambaye wameshibana kiasi cha kwamba anakwenda kwa hadhi sasa ya kuwa kaka yake. Amemfuata nyumbani kwake na kumuomba kwamba anataka muoe dada yake, na Baba Levo amesign na ametia tiki kwamba haina shida. Sasa lizungumzwa swala zima la mahari ya bidada Shilole. Mahali imezungumzwa na makubaliano yamekwenda kuwa kwa kiasi alichonacho cha fedha atakachotaka atampatia, lakini kwa nafasi alionayo ameamua kutoa nguruwe. Ameahidi kutoa nguruwe mnene pengine kuliko wote pale bandani kwake. Hayo yote ameyazungumza akiwa na dada, kaka yake na Shilole ambaye ni Baba Levo. Mtazamaji, kwa hali ya kawaida unaweza ukaona ni aina gani ya upendo huu ambao pengine sisi tumezoea kwamba mahari pengine unatoa pesa na nini, lakini Mr. Manguruwe yeye ameahidi kutoa nguruwe kwa ajili ya kumuoa bidada Shilole, na ndugu wa bidada Shilole wakiwakilishwa na mtu mzima Baba Levo wamekubaliana nalo na wametia sain. Kwa hivyo muda wowote tutarajie kushuhudia ndoa ya bidada Shilole na Mr. Manguruwe. Mtazamaji, nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu, hasa hasa pale tunapoziweka hewani. Na uzuri wetu, habari zetu ni Za ukweli na uhakika, hatuboi mpenzi mtazamaji.